Bado tuko hapa katika uwanja wa Kigali, tuko na mkongwe hapa Maulid Baraka wa Kitenge ambaye amefuatilia mechi kwa uzuri kabisa. Mkongwe, Yanga wanatoka ushindi goli 2 hapa ugenini.
Ndio, ni ushindi mujarab unaweza ukasema hivyo, ushindi jadidi unaweza ukaita hivyo. Ni mtaji mzuri kuelekea mechi ya marejeano. Young Africans wanahitaji angalau sare tu nyumbani, sasa waingie hatua ya makundi baada ya kufanya hivyo kwa karibu miaka 25. Kwa hiyo mimi niipongeze kusema kweli, kuanzia president wa Young Africans Hersi Said Engineer amefanya kazi kubwa toka kikosi kimewasili hapa. Engineer Hersi halali, unaweza kuona kazi kubwa aliyoifanya, hamasa kubwa aliyoifanya, kuwaingiza mashabiki bure uwanjani, kuipa support timu yao. Hiyo ilikuwa ni goli, nasema goli lingine la ushindi kwa Young Africans hata kabla ya mechi haijaanza. Kwa hiyo Young Africans wanaonekana safari hii wako serious sana katika hii michuano ya vilabu barani Afrika. Na hasa ukikumbuka msimu uliopita walimaliza katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wamekuja kikamili, unaona timu nzuri, unaona timu inacheza. Unaona mashambulizi yanaanza kupikwa kutokea nyuma. Ndio mpira wa kileo. Yaani kusema kweli mimi naiona Young Africa hii inakwenda robo finali.
Soka la Tanzania unaliona wapi kwa miaka inayokuja baada ya matokeo haya Maulid?
Naliona linazidi kukua. Naliona linazidi kukua, hata mkongwe hapa Fumo Felician anaweza kunisaidia. Soka linazidi kukua, ni mpira ambao unauona unachezwa mpaka unafurahia. Sio ushindi tu wa mpira kupigwa juu juu umeingia, lakini mpira entertainment yenyewe ile unaiona, rhythm unaiona. Kwa hiyo kusema kweli mimi nimeenjoy mpira wa leo.
Asante mkongwe.
Asante sana.
Bwana, hongera sana kwa telefoni bwana. Unazungumziaje matokeo ya timu ya Yanga?
Yaani leo ni furaha tupu hapa Kigali. Yaani nchi nzima Kigali leo imerindima green and yellow. Yaani tumefurahi, yani Yanga wametuheshimisha na tulisema tunapiga mtu na tumepiga mtu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kuna mechi ya pili nyumbani, unajisikiaje furaha kurudi nyumbani?
Wepesi sana, nyumbani ni 5 5G kama kawaida. 5G nyumbani ni 5.
Wale mashabiki wa Yanga ambao hawakuja na mmewakilisha unawapa salamu gani?
Yaani salamu, wajiandae vizuri nyumbani, tunakuja. Wametuombea dua, mambo yako sawa kama walikuja Kigali.
Naam, asante sana.
Karibu sana.
Naam, Zahoro wa telefoni huyu au mkubwa na mwanachama wa Young Africa akifurahia matokeo ya leo kwa ushindi wa magoli 2-0. Maana Yanga wakipata matokeo hapa naweza tukasema mambo ni mazuri. Inabidi tuendelee kupata maoni ya wadau wakubwa hapa wa soka. Tusikie maoni yao. Wanasema Sad, karibu sana na wewe upitishe maneno. Ushindi ugenini goli 2, ulitarajia kama kiongozi wa Young Africa na mmekuja kushinda hapa mbele ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wengi?
Jukumu kubwa wetu sisi ilikuwa ni si kushinda, ni kuqualify. Kwa hiyo tunaona hapa tuna nafasi nzuri ya kuingia kwenye group stage. Kwa tumeweka mguu mmoja ndani, mechi ya nyumbani tunajua mwalimu atakuja kuangalia namna gani anachezesha timu. Kikubwa kwetu ni kuingia kwenye group stage. Alafu tukifika hapo tutajipanga tunakwenda namna gani. Ila leo tumefurahi sana sana sana. Tumeshinda sio mpira, tumeshinda performance. Performance ni nzuri sana. Vijana wamepambana, mwalimu amefanya kazi yake, na pongezi kubwa sana ni kwa Watanzania wote, washabiki wetu wote na wapenzi wetu waliosafiri na chama wetu kutoka nje ya mipaka ya Rwanda kuingia ndani ya nchi ya Rwanda. Na hapa leo hii unaona uwanja ulikuwa ni njano na kijani, as if tulikuwa tuko nyumbani, lakini kumbe tuko nchi nyingine kabisa.
Na tuseme baada ya miaka zaidi ya 20 Yanga kutokwenda makundi, safari hii inawezekana.
Sisi jukumu letu ni kwamba tunasema kila mechi hatua tunakwenda makundi. Hiyo ndio hatima yetu, tunakwenda makundi. Hizo salamu ambazo zinasema inshallah Mwenyezi Mungu atujalia tuingie pale, alafu itakayotokea huko mbele watu watajua. Asanteni sana.
Asante sana. Felician, tulizungumza wakati fulani, mechi imeisha 2-0. Kwako umeuonaje mchezo?
Kwa kweli kama nilivyokuambia, mtaona mpira tunaita mpira mayai. Kwa kweli mpira umepigwa, wapinzani nao ni wazuri, lakini Yanga amezidi kidogo. Tumepata nafasi zaidi ya 6, lakini katika nafasi 6 tumetumia nafasi 2. Kwa kweli mimi kwanza nimpongeze Engineer Hersi Said kwa kuipeperusha vizuri Yanga Afrika. Washabiki wameingia bure uwanjani. Hiyo ilikuwa ni moja ya ushindi kama nilivyokuambia mchana. Kwa kweli sisi tunafurahi sana mchezo wa leo, mchezo tumeona mchezo burudani, timu imecheza vizuri, tumeshinda. Kwa kweli sina cha kuongea. Na imani Yanga Tunakwenda katika makundi.